Mheshimiwa Spika, tunapoongelea afya ya akili, angalia hali halisi ya performance ya Watanzania wetu. Leo hii unaweza kumwona mama amebeba begi zuri, ukafikiri labda ndani ya begi mle sijui kuna nini, lakini ukiangalia kuna maji ambayo amepewa sijui kwa nabii gani, yamletee magari, yamletee nyumba, yamletee utajiri. Ana tango ameombewa sijui la kuimarisha ndoa, ana chumvi sijui ya kumwaga avute wateja, ana vitu kibao, yani vitu vinavyoonyesha watu hawana afya ya akili, wanadanganywa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya, hichi ni kitu cha msingi, tunaomba ukiweke kwenye bajeti yako, utatusaidiaje?
Kuna ambao nilikuwa nimesahau maji ya baraka, huwa mimi naenda nayo kwenye mkoba. Kabidi nirudi ndani kufata maji, watoto wakanitangulia. Kuwepo naendelee kutuonekania wakina mama, mkiwa mmeshika mkoba wekeni chumvi, inasaidia tena, imeshanisaidia mambo mengi. Nilimtoa hata mume wangu gerezani, siwezi nikamsahau Nabii Joshua. Mungu ambariki sana, yaani abarikiwe sana, endelee kuwepo hapa. Nashukuru sana. Tulipofika nyumbani wakasema tafuta dawa umpe afanyeje aoge. Kasema mi dawa sina, labda kama anakubali kuoga hii chumvi ndio itamaliza vitu vyote. Nikamwekea chumvi akaoga, na kuanzia sasa akija kuoga ananitafuta, ananiambia kama una chumvi naomba uniwekee nioge. Na hiyo chumvi ilimfungua na vitu vyake vikarudi. Na mpaka sasa ananiambia chumvi
Shukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuja hapa na kutumia maji, nachoma chumvi, majibu yote yamejibiwa niliyoyaomba maombi. Kwanza nimepata kazi.
Endelee kumwomba Mungu. Mwenye kikwazo chochote atumie kifaa, yaani msiache vifaa vya utakaso.
Tuombe kweli, vifaa tunavyovitumia pia tuvitumie kweli.
Wakisema.
Kwa ajili ya mponyaji wa mtoto Anet, yani alivyokuja, mi kipindi walipofika pale nyumbani, yani mpaka na mimi nilitetemeka, nikafanana kama nataka kulia, lakini nikajipa moyo, pa maji akanywa, nikampa chumvi.
Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, yani vidonda vyote, ana kidonda hapa, ana kidonda hapa nyuma, ana kidonda hapa, vingine hapa kwenye magoti na kingine hapa mguuni, lakini vyote vimeshakauka. Hata mnaangalia na nywele zilikuwa zimesha nani, sifanyaje?
Kama
Lakini mnaona na nywele zake sasa hivi ni nyeusi, zinaendelea vizuri. Tumbo lilikuwa limeshikana na mgongo kabisa. Huyu mimi mtoto nilipomuona, hata na mimi nilikuwa nalia, nilikuwa nataka kulia, lakini nikajikaza, nikajipa moyo.
Pale pale nilipoweka nani masweta yale, nikaangalia yale masweta, yani kulitoka chura mkubwa, yani chura mkubwa mpaka nikaogopa. Chura mkubwa huyo, nikashika chumvi hiyo nikampiga huyo chura, nikamfukuza huyo chura. Kulikuwepo na jirani yangu mmoja, tukamfukuza tukampiga, yani anaruka hivi mkubwa, yani sijawahi kumuona. Yani tukaanza kumpiga. Baadaye nikashika koleo nikatafuta nani, nikatafuta moto nikamfukizia pale. Basi yule chura alipokufa, hadi wa leo sijaona mwanamke yule ananipigia simu kunipa salamu. Yani hadi wa leo hajanipigia hata na simu. Nikashika hayo masweta nikayachoma na moto. Bwana Yesu asifiwe.
yote lile, navika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Niliongea nikasema mama akasema ha.
Atakapokanyaga eneo lolote lile, navika nguvu ya kukatakata kila magonjwa, kila mateso, kila vifungo na kazi zote za bure. Kuanzia sasa si maji ya kawaida, ni maji yenye nguvu ya Mungu. Popote pale atakapokanyaga, yote aliye hai. Wengine Mungu wa majeshi ni wagonjwa, wengine hawapo kabisa. Waliopotea na amuru warejee, wanaoumwa natamka uzima, walioko mbali natamka amani na baraka.